Kwanza waangalie upande wa jina, mtoto aitwe jina zuri. Haya mambo ya kurithisha, waangalie mtu mwema.
Kwamba huyu anafaa.
Jina lake nimuite mwanangu ili nipate tafaul. Tafaul manake ni kuombea mwanangu awe na mambo mema kama huyu. Lakini usimuite mtu mwenye mambo mabaya, na akili yako na dhamira yako inakusudia kwamba namuita mtu fulani na huyo mtu ana mambo mabaya, ni mlevi, mzinifu, mropokaji, mtu wa ajabu ajabu. Mtoto wako atakuwa kama hii tabia hizo. Tusiwaite watoto ovyo, na kama mmeshaita acheni. Kwa hiyo Mama Hadija anajitahidi sana kuilinda ndoa ya binti yake na kuwanasihi, kwa sababu ni mtu mzima na maneno ya busara na amepitia mambo mengi. Kwa hiyo kwa wema, hata mimi naweza nikakubali kwamba Bi Khadija anaweza kuwa ni mtu mwema, kwa sababu amejaribu kuipigania ndoa ya binti yake, na pia kile binti tu ndoa katika historia ya Wazanzibari ilikuwa ni Waislamu. Leo yule Zuchu angezaa nje ya ndoa ingekuwa ni kashfa kubwa sana. Kwa hiyo kajaribu kumcontrol binti yake mpaka amezaa ndani ya ndoa. Hata mimi nimefurahia kusema kweli, wallahi. Zuchu, kwa hilo nakupa hongera sana na kupa hongera. Mwenyezi Mungu akusimamie, akulindie mtoto wako na aidumishe ndoa yenu. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi ndani ya kifua cha Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Akupende kama inavyopendwa pesa, akupende kuliko anavyompenda mama yake.
Au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Namusoma.
Yes.
Naona wewe uko studio.
Yeah, karibu.
Okay. Kuna muda wako unajifunza keyboard kama hivi?
Sio anajifunza, anapiga. Mtu anayejifunza na anayepiga ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo sisemi anajifunza. Wewe ulishakulikuta mahali anajifunza?
Maana naona namna unavyobonyeza unaonekana kama
Kwa hiyo unakuwa ni mtaalamu kunishinda. Mpaka uone huyu anajifunza.
Unajua mtu anayejifunza the way anavyobonyeza unajua hapa huyu hapa ni nani huyu.
Ningeweza kuseti mambo ya mimi na Abigail, mimi namshinda.
Atapiga nione hapo.
Wachambuzi, wachambuzi, wachambuzi ni vyakula.
Wewe unajitoa kwenye uchambuzi?
Mimi si mchambuzi.
Wewe ni nani?
Mimi msemaji.
Wewe ni msemaji.
Na mkosoaji wa tabia mbovu na mpambanaji anayepambania sanaa ya Bongo Flava iwe na maadili, mpambanaji anayetaka wasanii wasimame katika misimamo yao mizuri na wawe na maadili. Mimi sio mchambuzi.
Lakini wewe ulianza uchambua ujue.
Sijawahi kuwa mchambuzi mie. Sijawahi. Sijawahi kuwa mchambuzi na sitakuwa.
Kwa namna unavyosemaga sijui nani Dynamos na nini humchambuage pale unaongea.
Pale huwa namkosoa na huwa najaribu kumwambia vitu vya maana ili afanye vitu vya maana na asijaribu kuwapotosha watu. Lakini mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kumjalia Chukiranga kujifungua vema na amepata mtoto wa kike, na hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, na pia namuombea Mwenyezi Mungu ampe salama na amlindie mtoto wake na amlinde na hasadi na chuki. Pia napenda kumshauri tusikurupuke kuita watoto majina.
Baba anampa jina la bibi.
Nampa bibi, anamuita bibi yake, huyo mtoto atakuja kuwa kila kigurunjira mpaka utashangaa.
Ina maana kwamba watoto wako hukuwapa majina ya ndugu zako?
Sijawahi na sitowahi. Mimi watoto wangu siiti majina ya urithi. Mimi kwa mtoto wangu anaitwa Zinira, mtoto wangu wa kike wa kwanza anaitwa Zinira. Zinira ni jina adimu kulisikia na lina historia kubwa sana. Zinira ni alikuwa mzungu, alisilimu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliposilimu wakamwadhibu mpaka akawa kipofu, mpaka wakasema ma adhhaba basaruha ila Lata wal Uzza, kwamba akikumpofua isipokuwa Lata na Uzza ndio amempofua, ile misanamu walikuwa wakiabudia. Yule Zinira aliposikia maneno akasema wa baitullah fa innahuma la tadhurrani wala tanfaani, na hapa kwa jina Mwenyezi Mungu mwenye Alkaaba, hakika masanamu hayadhuru wala hayanufaishi. Kwa mwanangu nikamwita Zinira. Kuna mwingine namuita Hayyan, Hayyan. Kuna mwingine namuita nani? Haidar, Haidar. Na majina we Haidar, Simba.
Haidar.
Ukisikia Simba, yule mnyama yule mwenyewe Simba ndo Haidar.
Unakazia kwenye mnyama yule mnyama, kwani kuna simba mwingine nani?
Mimi ni Simba, timu ya mpira Simba. Kwa na mwanangu nimemuita Haidar. Kwa hiyo ni majina mazuri yenye historia nzuri. Ndio maana mimi watoto wangu wana heshima, wana upendo, wana akili sana shuleni, wanasoma vizuri. Na watoto wangu mimi si wa kwa post post mitandaoni.
Mimi siiti majina ovyo, siokoti majina na siangalii mtandaoni, mimi naangalia kwenye vitabu. Napekua majina na historia zake.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wanaharibika mtaani, inategemeana na majina walionayo.
Kwa sababu ya majina. Kwa sababu ya majina. Mtoto unakuta anaharibika, amechukua au huyu amefuata tabia sababu yake huyu. Kwa sababu umemrithisha wewe jina.
Babu ya
Najuta sana kukuita jina la babangu. Babako alikuwa na tabia kama hizo, kama hukuziona alikuwa nazo hizo tabia. Unakuta mtu anamuita mtoto babake, alafu mtoto anaharibika. Labda babake ndio akatoa amebadilika, amekuwa mstaarabu, akuziona tabia zake. Najuta kukuita babangu, alikuwa nazo.
yaani baba yako mtu atungi, unampa jina mtoto jina la babu yake.
Lakini kama babako ni mtu mwema, kama babako ni Sheikh Samir bin Sadiq, ukimuita Samir Sadiq ni sawa. Huyu ni mcha Mungu mashallah, ni mtu mwema. Ukimuita Sheikh mtoto huyu unamuita Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti wa Tanzania, ni sawa kwa sababu ni mufti wa Tanzania.
Labda ikitokea sasa Ustaz Juma umepata mtoto wa kiume kwamba huwezi kumpa jina lako wewe, kwamba mwanangu nakupa jina langu mimi baba yako.
Mimi ni mtu mwema, mimi ni mtu mwema.
Maana labda na wewe una vitabia fulani ambavyo watu
Mimi ni mtu mwema. Vitabia hivyo uliviona wapi? Hivyo vitabia mimi ni mtu mwema, mimi ni sharifu baba. Mimi mwanangu nikimuita Juma ni sawa tu. Kwa sababu mimi mtu mwema, nimesoma Qur'ani, mcha Mungu. Alafu na ucha Mungu mimi, ucha Mungu wangu mimi siuonyeshi mbele za watu, sifanyi kwa ajili ya watu, nafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mtu mwema baba. Mimi mwanangu muita Juma ni sawa tu. Unacheka. Usicheke baba, mimi mtu mwema.
kama mtu mwema, mbona watoto wako hujawahi kuwapa jina lako?
Sasa nimetafuta wema zaidi kunishinda mie. Nimetafuta wema wanaonishinda wa zama hizo, sio wema wa zama hizi. Wema wa zama hizi tuko na kina Dynamo, tuko na kina Harmonize, tuko na kina Diva the Boss. Diva nataka nimlete kwenye TV yangu.
Afanyaje?
Nataka aje kwenye TV yangu au mtangazaji wa TV Ostaz Juma TV.
Jambo jema sana. Lakini imekuwa sana.
Mbona kama umechukia kuitaja TV yangu? Nakuwaga na roho mbaya sana nyinyi. Nikitaja TV nyingine hapa na hili neno nilisikie. Wallahi nikisikia limetoka hili neno hili Ostaz Juma TV, hutonipata tena. Maana mnakuwaga na roho mbaya sana. Nikitaja TV nyingine hamtaki. Nataka mtajwe zenu tu. Tuendelee.
Hakuna promo ya bure hapa.
Hamna promo lazima uweke.
Kwenye utoaji wa zawadi kwa mtoto wa Zuchu, comment nyingi zinamlaumu ama zinamlenga Harmonize kwamba kwa nini Harmonize hajaonekana pale na yeye ni uzao wa kwanza wa Diamond Platnumz. Maana Rayvanny alienda pale katoa zawadi zake na kila mtu ameona.
Zinamlenga kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana nchini hapa. Kwa ina maana Harmonize angeenda pale jambo lingekuwa ni gumzo sana duniani, sio Tanzania, duniani, kwa sababu ameenda msanii mkubwa, msanii number 1 East Africa na Africa baada ya Burna Boy. Harmonize angekanyaga pale, yani hata huku Ulaya wangezungumza kosa Harmonize yani, na pia yani watu wangejaa kumuona.
Watu walijaa pia.
Kwa wakati mwingine msanii kufika sehemu anaangalia mazingira, kufika kwangu kuna usalama ama hakuna usalama. Kwa Harmonize kutokufika pale ni kupunguza ni tashwishi, mambo mengi angekuwa watu wengine wangetamani kwenda kukanyaga sehemu ambayo Harmonize amekanyaga.
Hii imeleta picha tofauti kutokwenda pale.
Subiri, watu wengine wangetamani kukanyaga pale ambapo Harmonize amekanyaga au kukaa pale ambapo Harmonize amekaa, kwa sababu tu amefika ile sehemu.
Ndio kwamba mwamba amekosa zawadi cha kupeleka pale.
Amekosa zawadi. Hey, anaitwa Harmonize. Anaitwa Harmonize. Unajua Harmonize? Awe. Yaani kwanza Harmonize angeenda pale kila kitu, yaani milango ingefungwa. Milango ingefungwa. Harmonize pia ilikuwa ni hospitali. Sasa watu wasingetibika pale. Wallahi bila taala Harmonize ni mtu mkubwa sana bro. Usimuona akifika Harmonize akikanyaga sehemu amekanyaga sehemu pameandaliwa. Pameandaliwa. Harmonize ni mtu ambaye anachunga sana usalama wake.
Unahisi Diamond ameonaje Harmonize kutokwenda?
Unataka aoneje? Sasa mbona tu amekosa promo, maana angezungumziwa sana. Angezungumziwa sana kwa msanii number 1 East Africa na Africa ameenda. Kutokwenda tu amezungumzwa kiasi, angeenda je? Yaani kutokwenda tu kazungumzwa namna hii Harmonize. Je, angeenda?
Kinachozungumziwa ni kukosolewa, sio kumpongeza kutokwenda.
Wewe sio kukosolewa, kukosolewa pia ni katika sehemu ya kuzungumzwa. Wewe ni mtu gani unataka kukosolewa? Kutokosolewa pia ni sehemu ya kuzungumzwa.
Kinachoangaliwa ni kuzungumzwa.
Unaambia kwamba Harmonize amepoa sana, angeenda pale ndio upepo ungerudi.
We angekuwa ni mtu akutaka upepo angeenda. Angekuwa ni mtu akutaka upepo angeenda. Mbona akwenda? Na hajazungumza chochote kile. Harmonize upepo amfuata, sio kwamba yeye anautafuta.
Upepo unamfuata hatafuti.
Hautafuti upepo. Ila wengine wanatafuta. Mimi mbona mimi sijaenda? Mbona mimi sijaenda?
Kuna cha kutoa.
Mbona mimi sijaenda baba? Mimi sijaenda. Hata kama ni kiasi kidogo, hata hiki tu ningekitoa. Hiki ningekitoa, hata hiki ningekitoa. Hiki. Hata hiki ningekitoa. Japo ni kiasi kidogo, hiki pia ningekitoa. Hiki pia, hiki pia, hiki pia ningekitoa. Hiki japo ni kiasi kidogo ningekitoa. Useme hivyo bro.
Unaambia kwamba Ostaz alikuwa na hela za kula tu, kwa hiyo ameona pale kupeleka chochote kitu atakosa kabisa.
Kwani nikwambie kitu, kwani kuzaa ni biashara? Kuzaa ni biashara. Ifikia tu wakati mwingine kuzaa ni rehma, ni Mungu anakupa rehma. Sio kama ni biashara. Kwa unapokuwa unafanya, unapopata mtoto kwanza shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natakiwa kwa sababu yule mtoto ni wa Kiislamu afanyiwe hakiki. Hakiki. Hakiki kubwa tu nzuri waende ile hakiki, alafu kuna tahniki inaitwa. Sasa sijui kama mambo haya amefanyiwa, sijui kama amefanyiwa. Lakini kwa sababu wale ni Waislamu na ni Wazanzibari, atakuwa amefanyiwa.
Sijuzi.
Anatakiwa mtoto anapozaliwa aende mtu mwema. Aende mtu mwema kama Sheikh Samir bin Sadiq. Nikisema Sheikh Samir bin Sadiq ni shekhe kutoka Tanga hiyo. Shams Maarif, chuo kikubwa hicho. Yeye ndio mudiri, ndio shekhe pale. Aende Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, mufti wa Tanzania. Atafune tende. Achukue tende aitafune. Akishaitafuna anachukua ule ute ambao umechanganyikana na mate ya mufti au ya Sheikh Samiri, amlambishe yule mtoto. Kwa maana yule mtoto atakuwa na maneno matamu kama tende. Ile ni tafaul. Waarabu wanasema tafaul ni kuombea mtoto awe na nini? Na maneno mazuri. Asione anaropoka ropoka ovyo, anaongea maneno mabaya. Alafu akishafikisha siku 7 au zile siku za kufanya kisomo cha hakiki, afanyiwe hakiki. Achinjwe mbuzi, waitwe watu wema wale pale na nini, apewe zawadi pale, mtoto abebwe, ndio aitwe jina, anyolewe nywele, zipimwe katika uzani na pesa, zitolewe sadaka zile pesa. Yule mtoto unakuwa umemfanyia jambo kubwa, umemlinda na balaa na mitihani mbalimbali. Lakini sasa wao hawa wasanii hao hawayajui na hawayafanyi, wao wanakimbilia kwenda kuweka hela tu kwenye kikapu, na hizo hela zinakutumia mambo mabaya. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba wasanii wakumbuke kwamba kwa wanafanya mambo mema kwa watoto wao. Kwanza waangalie upande wa jina, mtoto aitwe jina zuri. Haya mambo ya kurithisha, waangalie mtu mwema.
Kwamba huyu anafaa.
Jina lake nimuite mwanangu ili nipate tafaul. Tafaul maana ni kuombea mwanangu awe na mambo mema kama huyu. Lakini usimuite mtu mwenye mambo mabaya, na akili yako na dhamira yako inakusudia kwamba namuita mtu fulani na huyo mtu ana mambo mabaya, ni mlevi, mzinifu, mropokaji, mtu wa ajabu ajabu. Mtoto wako atakuwa kama hii tabia hizo. Tusiwaite watoto ovyo, na kama mmeshaita acheni. Maana nasikia kuna kijibibi kimeniiteni mimi, huyu ni mimi, wewe ni nani wewe?
Kwani kuna bibi ameshajitokeza
Sijui. Nasikia tu hizo fununu, kama yupo kama hayupo basi na asijitokeze. Wale wasanii wanapitia mikiki mikiki sana. Kwa hiyo Mama Hadija anajitahidi sana kuilinda ndoa ya binti yake na kuwanasihi, kwa sababu ni mtu mzima na maneno ya busara na amepitia mambo mengi. Kwa hiyo kwa wema hata mimi naweza nikakubali kwamba Bi Khadija anaweza kuwa ni mtu mwema kwa sababu amejaribu kuipigania ndoa ya binti yake, na pia kile binti tu ndoa katika historia ya Wazanzibari ilikuwa ni Waislamu. Leo yule Zuchu angezaa nje ya ndoa ingekuwa ni kashfa kubwa sana. Kwa hiyo kajaribu kumcontrol binti yake mpaka amezaa ndani ya ndoa. Hata mimi nimefurahia kusema kweli, wallahi. Zuchu kwa hilo nakupa hongera sana na kupa hongera. Mwenyezi Mungu akusimamie, akulindie mtoto wako na aidumishe ndoa yenu. Mwenyezi Mungu ayadumishe mapenzi ndani ya kifua cha Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Akupende kama inavyopendwa pesa, akupende kuliko anavyompenda mama yake, yaani akupende sana. Wewe ndio furaha ya maisha yake. Mama yake abaki pia kwa mama yake na mpende pia mama yake, lakini wewe kwa sababu ndio mama unayeangalia mumeo ameamka vipi, amekula nini, amevaa nini, inshallah akujali, akulinde.
Na saa za Ustaz Juma na Musoma fact hizo.
Haya ndo maneno haya. Haya ndo maneno nondo. Ukisikia nondo, nikisema nondo, nikitoga nondo watu wanaumia walali. Hapa leo sitoi nondo leo.
Nondo za OJ.
Leo nondo sitoi.
Labda ikitokea sasa Zuchu amefuma message ya mwanamke mwingine kwenye simu ya Diamond Platnumz, mwanamke anachombeza chombeza, Simba bwana, Simba bwana, Simba, inakuwaje?
Anachotakiwa Zuchu ni kufahamu kwamba mume wake ni superstar, ni mtu maarufu na kila mtu anamtaka. Umeona, anamtaka. Anachotakiwa ni uvumilivu. Fasbiru waswabiru warabitu. Ndio hiyo, anafanya subra. Afahamu yeye mwenyewe si alimtaka. Kwani Diamond ndio yeye ndio mwanamke wa kwanza kwake. Labda yeye na Yesu alimkuta na mtu.
Ngoja.
Asubiri. Yeye na Yesu alimkuta na mtu. Tunasikia alimkuta na Alia, sio Alia. Sasa kwa hiyo ni uvumilivu, kwa sababu haya maisha, na sio kwamba Diamond peke yake, hata sisi wenyewe tunakutana na mambo hayo. Mwanamke asipokuwa na subra, huyo si mwanamke. Mwanamke asipokuwa na uvumilivu, huyo si mwanamke. Huyo anaweza taka kuua. Lakini mwanamke mwenye subra anaweza kuulinda usalama wako na uvumilivu. Lakini mtu mwenye kuchukua maamuzi ya haraka, siku anaweza akachukua maamuzi akakuua. Huyo si mwanamke. Kwa mimi na imani ya kwamba huyo binti huyo ulimtaja Zuchu amevumilia mengi na aendelee kuvumilia na asipende kutoa siri ya ndoa ya sasa hivi ni mwanandoa, kila kitu akakiweka public. Ajitahidi sana kuficha siri za nyumbani kwake.
Huenda kuna watu wanamchombeza chombeza, vipi Diamond huko?
Sababu kama kuna wakati mwingine anaonekana akichukua mabegi mara akifanya nini, yale ile ni kuanza kusababisha watu kuanza kuchokoa mambo ya ndani, kwa nini kimetokea. Yeye kama bado anampenda afanye maamuzi kwa kimya kimya na asionyeshe kuna utofauti, ile kufuta nini akaunti yake, siko WCB mara siko wapi, akafuta ile mbaya sana, kwa sababu inakuwa watu wanaanza kuna nini kimetokea, kwa nini kimetokea, Sasa unakuta watu wanaanza kudadisi, anatoa siri za ndani. Kwa hiyo ni mke sasa hivi anatakiwa atunze mambo ya mume wake, atunze mambo yake ya familia yake. Hivyo. Na kitu kingine kama ushauri tu, ikiwa Diamond anaona labda mke wangu akikaa karibu na wazazi wangu ndoa yangu haitadumu, anatakiwa akae mbali na familia yake, aiweke mbali na mama yake, aishi kivyake na yeye akae mbali na mke wake, ili ndoa idumu. Yaani asijaribu kuiweka pamoja, au awe na muda wa kumtembelea mama yake na kukaa na mama yake, na mama awe na muda wa kuhamisi watoto, aenda kuwatembelea watoto, anarudi kwake. Lakini ile kuchanganyikana pamoja pamoja, sijui wanavyoishi wao, kwa sababu sijui kuwafuatilia, lakini natafuta tu na nachotaka hii ndoa yao idumu, kwa sababu hao wao sasa hivi hawazini, ile kuwa pamoja tu ni ibada. Ndoa yao ni ibada. Kwa sasa ili ibada iendelee ni kutafuta sababu ya watu, kwa sababu ikitokea kuna mtu anaichukia hii ndoa katika familia yao, anachukia ile ibada yao, huyu Mwenyezi Mungu atampa laana, Mungu atamwadhibu, atamtesa.
Yaani kama itaonekana kwamba kuna kisokolo kwinyo, ndugu.
Kuna kidudu mtu kinatafuna hii ndoa, basi Mungu atamwadhibu, kwa sababu hii si zinaa, ni ndoa halali. Ni Allah ametajwa pale, imefungishwa ndoa na malaika amehudhuria. Kwa acha ndoa iendelee, watu waendelee, kwa sababu watu wanapokuwa katika ndoa hata zinaa inapungua.
Hivi ndoa zinapunguza zinaa.
Sana. Kwa sababu mtu kama akiwa na upwiru, akienda kwa mke wake atawaza wapi tena kwenda kuzini? Mtu akiwa na upwiru sana anakimbia kwa mke wake kuondoa ule upwiru.
Kwenda kunywa maji pale.
Kiu inaisha.
Sawa. Wanasema kwamba Waislamu ni wake wanne. Diamond ni Muislamu. Ikitokea sasa labda Diamond ana mpango wa kuongeza mke wa pili, Zuchu atakubali?
Aongeze. Zuchu ni mcha Mungu, Zuchu hana neno. Zuchu anachokikata na Diamond asizini. Ila ruhusa, kama Mungu ameshatoa ruhusa kuoa, Zuchu atampinga Mungu? Hawezi kumpinga Mungu, maana hiyo ni ruhusa mwanamume amepewa. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ikiwa yeye hana uwezo wa kufanya uadilifu, yule mume hana uwezo wa kufanya uadilifu wake wanne, basi abaki na mmoja. Lakini kama uadilifu wanaweza wote akawatekelezea haja zao, basi yeye aoe. Zuchu ni Muislamu, hawezi pingana na kauli ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba Diamond anaongeza mke mwingine.
Hiyo aongeze baba, hata ndoa mimi nitahudhuria. Aongeze. Mungu amempa ruhusa, alafu binadamu apinge. Yeye binadamu ni nani? Yeye yuko juu ya Mungu. We vipi wewe?
Wewe Zuchu atakuwa ndo mke mkubwa sasa.
Huyo ndio kinara.
Na mimi nampa hongera kwa sababu kwa mara ya kwanza Dai amepata mtoto ndani ya ndoa. Wallahi namuongea, nampa hongera, kajitahidi sana, ni mtoto mdogo lakini kapambana kusema kweli, kaipambania haki yake.
Inasemekana kwamba Diamond kumtunza Zuchu milioni 78 dola 30,000 ilikuwa ni kuomba msamaha wa chini chini, makosa aliyokuwa anamtendea Zuchu katikati hapo mitikiskasi sijui na nini.
Hiyo mwanaume unapomkosea mke lazima umfanyie fanyie vitu vizuri kumrudisha moyo wake. Ni upendo, unampenda kweli. Angekuwa ampenda asingefanya hayo mambo yote. Tuachane na hayo bwana.